Matias. Kwa hiyo kabla sijaingia jukwaa kuu, nimkaribishe Bishop, karibu.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wafiwa wanaitikia kuliko tuliokuja kusindikiza. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja kufariji sio tuje kuongeza huzuni. Tunakuja kufariji, kuwaonyesha ndugu zetu ambao ni familia kwamba tuko pamoja na wao katika kipindi hichi kigumu. Jambo ambalo natamani ni share na watu wa Mungu tulioko mahali hapa, meza kuu, viongozi wote, watumishi wa Mungu na sote tuliokuja hapa kama waombolezaji. Kwenye maisha yetu tukumbuke jambo moja, duniani sisi ni wapitaji. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 11 ya kwamba sisi duniani ni wapitaji. So kama ni wapitaji, kila mmoja ni lazima ajipange na kule anakoelekea. Tunapomuona rafiki yetu mpendwa wetu Pilipili aliyekuwa na mapenzi na kila mtu leo amelala, jiulize nani anafuatia kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unaposikia tukio kama hili unatafakari kwa ucheshi aliyokuwa nao, kwa upendo aliyokuwa nao, hivi ni nani angeweza kudhani kwamba siku moja tungekusanyika mahali hapa kuomboleza kifo cha kiwango ambacho mpendwa wetu amepitia? Hawa ndio watu waliozunguka maisha yetu. Wanaweza kutuangalia kama wanatupenda, kumbe wanatuwazia mabaya. Kama mtumishi wa Mungu ninatamka hapa, hautakuwa salama kama utamuacha Mungu kwenye maisha yako. Tuko watu wa imani tofauti hapa, kila mmoja kwa imani yake. Vijana mko hapa, nimefurahi kuona wasanii mko hapa. Leo tunapendeza, leo tunapendwa na kila mtu. Haujui kesho yako, jenga mahusiano yako na Mungu. Duniani sisi ni wapitaji. Iko siku, inawezekana hatujui nani anatangulia, lakini iko siku na sisi pia itakuwa zamu yetu. Nimekuwa nikiwaambia watu kwenye gospel tunao waimbaji wanatukumbushaga kwamba ni wapitaji. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Ambwene Mwasongwe, ana nyimbo ameimba, duniani twapita, wenyeji wetu mbinguni, safari yetu imepamba moto, aliyeianzisha ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema, tunafanyaje? Kuna watu wanasema mimi siendagi kanisani, kwa hiyo sijui hiyo kitu. Huko mtaani mnako kaaga kuna lijamaa linaitwa Samba Mapangala, halijaokoka, aliendagi msikitini wala kanisani, likawakumbusha dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wa makanisa ya Free Church, mmoja wa washirika wanaonipasua kichwa, na ninamwamini Mungu siku moja atanielewa. Hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Niliwaleta makusudi Joti kuwasalimia tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa kuongea, nakosa nguvu, lakini niseme Pilipili ametukutanisha leo hapa.
Jamani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kundi letu kuna mtumishi, lakini na mimi ni shehe. Sasa anaposema anapasua kichwa, mimi simuelewi natupasuaje. Kwa kifupi, kila mtu amepitia maisha ambayo MC Pilipili amepitia. Kila mtu inaonekana alimsaidia MC Pilipili mpaka alipofika kwa aliyoyafanya. Lakini nakumbuka mimi ndio mtu wa kwanza kumpigia simu MC Pilipili. Alikuwa anahojiwa kwenye kipindi cha Dina Marious. Alikuwa anasema mimi nimetokea Dodoma, nimepata posti ya ualimu. Nikamwambia acha ualimu, mishahara inachelewa. Njoo kwenye comedy, shughuli zipo kila siku. Akaja kwenye comedy, angekuwa hai angesema. Sisi binafsi kama waanzilishi wa comedy ambao tumeikuta kwa kina Bambo, kwa kina Zembwela, tunapenda vijana wafanye comedy wasaidie wazazi wao. Hatutaki mtu aje kwenye comedy awe na roho mbaya. Na ndio maana umeona tunawapa platform wadogo zetu wanafanya vitu na vinakwenda. Lingine sitaki kulisemea jeshi la polisi.
Lakini nimesikiliza ile ripoti, nilitegemea wakati tunazika leo na watumiwa wako jela. Silingili na heshimu wanalinda usalama wetu na raia, lakini kama kuna mtu alimpigia simu akasema uko wapi tumlete MC Pilipili, anzeni na yule. Mbona kuna watu wanakamatwa siku moja tu? Tuangalie usalama wetu, sisi tuko pamoja. Lakini lingine kwa upande wa viongozi, kuna kipindi pia MC Pilipili alipitia changamoto, lakini inaonekana kuna watu walikaa mbali hawajamsaidia. Baadhi ya viongozi wasanii wakiwapigia simu, pokeeni simu zao, msiache kupokea, tunawasaidia mpaka mnakaa kwenye hivyo viti, tunatumika, nyinyi rafiki zetu. Mfano mzuri Mheshimiwa Mavunde, mwana FA, kila shughuli anakuja, lakini kuna kiongozi akiona simu yako kama kaona msiba apokei. Pokeeni simu, kuna wengine tunataka tuwape ushauri tu. Asanteni.
Asante. Huyu jamani Mujuni ni Mkristo japo anajiita shehe. Amenikumbusha zamani wakati wa zile treni kulikuwa kuna sehemu zinaitwa buffet car. Walikuwa wanakaa watu kwa ajili ya kunywa na kula. Aliingia jamaa mmoja amevaa kanzu kama Mujuni hivi hivi na kibaragashia. Mhudumu akaenda kumsikiliza, akamuuliza, "Blaza, unakunywa kinywaji gani?" Akasema kuna kinywaji gani? Akasema kuna Coca-Cola. Yule jamaa akatikisa kichwa. Pepsi akatikisa kichwa, Fanta akatikisa, akamaliza vinywaji baridi vyote. Alipomaliza akaamua aseme safari. Yule jamaa akasema baridi. Kwa hiyo ni mavazi tu jamaa, ndio maana mchungaji anasema anampasua kichwa, hili ni vazi tu. Ama akitoka hapo atasikia safari baridi. Bwana Yesu asifiwe. Mama, nitambue uwepo wake mama mchungaji Pastor Tony Kapola, nimeambiwa amefika, atupungie mkono. Karibu mchungaji, wakuone. Asante sana. Karibu tupungie mkono, tupungie tu mkono mama. Wewe ni mama mchungaji Tony Kapola. Nisipoteze muda, naomba nihamie podium hii. Hii itatumiwa kwa ajili ya viongozi. Tumalizie salamu za rambirambi kwa viongozi.